Neno jinsi Mungu wanaendelea kuongea na Musa ili tusikie kuhusu kilio. Unapomlilia Mungu, Mungu anasikia. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Angalia, wakati Mungu alipomwambia mimi ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Musa akaangalia akaona, sitamtazama Bwana, akainama akaogopa kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ni mwali wa moto, na mahali pale Mungu alipokuwa ilikuwa kijiti na hapakuwa pakiteketea. Ni kwa sababu Mungu ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alishuka kama moto kuongea na Musa ili waongee na mtume jinsi tutakavyosikia. Verse 7. Bwana akasema, hapa ndipo nataka keyword mahali ipo verse 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuendelee verse 7, tusikie jinsi Mungu anavyotuambia ili tujue ya kwamba Mungu tukimulilia huwa anasikia. Wakati unapomulilia Mungu, usikome kumulilia Mungu, maana iko siku atakuja kujibu. Hakuna machozi ya mtakatifu Bwana ataitupilia. Na ndiposa akamwambia Musa, sikia. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Nimesikia kilio chao. Mungu akamwambia Musa, nimeona mateso wana wa Israeli wanaoteseka nchi ya Misri, nimeona mateso yao, nimesikia kilio chao. Kanisa la Mungu, watoto wa Mungu, endeleeni kumulilia Mungu, maana iko siku Mungu huja na anasikia kilio. Mungu anasikia kilio. Ni kwa sababu nini? Wakati Mungu anakuja kujibu, anasema nimeyasikia maombi. Alimwambia Musa, nimeyaona mateso yao, hata kama kule Israeli, kule Misri mateso walikopokuwa Israeli wanapitia, wangeona kama Mungu wao hawaoni, yule Mungu wa baba yao, naye huyu Mungu anatazama mateso yao, anasikia kilio chao wakilia kwa mateso. Walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu, lakini Mungu alikuwa anaona ile mateso wakati walipokuwa akilia kwa kazi ngumu, wakati walipokuwa akilia ni kwa sababu ya vita iliyokuwa Egypt. Mungu akamwambia Musa, nimeona mateso yao, nimesikia kilio chao. Siku ya leo nataka tusikie na tuelewe ya kwamba kanisa la Mungu, watoto wa Mungu, tukimulilia Mungu anasikia. Mungu huwa anaona mateso ambayo unaopitia, lakini kuna siku atakuja na kujibu kilio chako, aseme nimeyasikia maombi uliyoomba, nimeisikia kilio uliolea, mateso uliyoteseka, nimeisikia, nimeiona. Akamwambia Musa ya kwamba nimeiona mateso ambao wana wa Israeli wameteseka, na nimeisikia kilio chao. Haleluya, nimeisikia kilio chao.
Amen.
Mungu anasikia kilio, kilio ya mtakatifu anakisikia. Na kitabu cha Revelation inasema Mungu atapanguza machozi yote mbinguni. Kanisa la Mungu, Mungu atayavua, ataipanguza machozi yote, machozi yote mtakatifu wa Mungu aliyoilia, Mungu ataipanguza. Bwana Yesu asifiwe sana, ataipanguza. Na ndiposa anamwambia Musa, maana nataka Mungu alikuwa anataka Israeli aokolewe juu ya adui yake Muegypt ama Misri, na akasema nimesikia kilio. So unapoomba jua ya kwamba hata kama unaweza ona Mungu kama amenyamaza, hajanyamaza, anaangalia mateso, anasikia kilio. Kuna siku atasimama aseme, nimeisikia maombi uliyoomba, nimesikia kilio ulionililia, na sasa ninakujibu. Hiyo kilio ilimfanya Mungu amtume Musa. Neno linaendelea na kusema ya kwamba Musa alitumwa kwa Farao, na wakati alipotumwa Mungu alisema nitakuwa pamoja naye. Na wakati walipoenda tunaona ya kwamba wakati Farao alikataa, maana alikaushwa moyo wake na Mungu akakataa. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka aonyeshe Farao nguvu zake, na Mungu alimuonyesha, akapiga Egypt kwa vipigo 10, na baadaye akawamalizia kwa bahari. Wakati walipomfuata Israeli, wakati alipomfuata Musa na wana wa Israeli, pale wakaangamia. Hapo ndipo Mungu akawaambia, hamutaona hawa tena, hawa adui zenu wa Egypt hamtaona, maana Mungu aliweka hawawezi wakavuka. Na wakati walipojaribu kupita bahari ambao Mungu alipotengenezea njia, wana wa Israeli wale wa Egypt wakafa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anasikia kilio na Mungu anasikia machozi. Kila chozi huo unamwaga watu wa Mungu, lazima Mungu analiweka mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna chupa ambayo iko Zaburi ambayo Mungu anaweka machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wakati wa kujibu anatazama yale machozi, anatazama ile kilio ambao unalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakitazama. Ni kwa sababu anatazama mateso na anatazama kilio. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu Mungu huwa anasikia watoto wake. Na akamwambia Musa, mimi ni baba wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hao ndio baba ya Israeli. Maana Yakobo alikuwa jina lake ni Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu angemhakikishia Musa na wana wa Israeli ya kwamba yeye ndiye baba wa baba zao. Abrahamu alimwabudu Mungu, Isaka alimwabudu Mungu, Israeli ambaye ni Yakobo alimwabudu Mungu. So Mungu alimhakikishia Musa ya kwamba mimi ndimi baba wa baba zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimesikia kilio na akajibu. Maana Mungu akisikia kilio, ukisikia Mungu akunenea kwambie nimesikia maombi, sasa ngojea kujibiwa, ngojea kupiganiwa, ngojea kushindaniwa. Maana Mungu kuna siku yake anasimama na kusema mimi nakupigania na ninafikisha haya mwisho. Hiyo mateso, hiyo mambo, hiyo vita, Bwana anaifikisha mwisho kwa kusikia kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika Bible study ya asubuhi ya leo, kanisa la Mungu, ni vyema kuendelea kuomba na kumlilia Mungu, tukimwambia Mungu atazame kilio chetu, atazame mateso yetu na asikie kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu ni mwema, ni kwa sababu aliyasikia kilio cha wana wa Israeli, na wakati waliposikia akawajibu. Siku ya leo utajibiwa, siku ya leo nitajibiwa. Kanisa la Mungu utajibiwa, maana Mungu lazima atimize neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka tuombe ili tumwambie Bwana Mungu, na akaweza kusikia kilio chetu, akaja na kujibu. Ameisikia. Kuna wakati wa kusikia na kuna wakati wa kujibu, na Mungu aijibu maombi yetu. Mungu na ajibu kilio chetu. Mungu na atazame mateso yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi watakatifu wa Mungu huwa unaomba kwa siri ambayo haijulikani, lakini Mungu wakati anapojibu kila mmoja anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliomba baraka ukiwa kwa siri, lakini ukalia sana, Ukaililia, lakini kujibiwa lazima kila mmoja atajua ya kwamba wewe umebarikiwa, wewe umepiganiwa, wewe umeshindaniwa, wewe umepelekwa kiwango ingine. Siku ya leo tunasoma ya kwamba